Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Usawa na ufasaha ni katika sehemu hii. Tulia hapo hapo, tunazidi kuangazia taarifa ambazo tumezipa uzito siku ya leo. Na mtazamaji, nitakuwa na rejea katika studio zetu za katikati ya jiji la Nairobi kuweza kuzungumza naye Pauline Vata, wakili na vilevile msimamizi wa haki jamii. Lakini kwa kukumbusha tu swali letu mtandaoni tumekuuliza, je, ni kati ya miradi ya serikali na haki za wananchi za ardhi ni ipi inafaa kupewa kipaumbele? Nitakuwa nasoma jumbe zako mbili tatu baada ya kuzungumza na Pauline. Swali moja ama mawili hapa, tukiangalia kati ya haki za mazingira zinagongana na haki za ardhi, tukifuatilia zile kauli kutoka Mau, je, tufanye namna gani? Maanake nyie mashirika mmelaumiwa sana kwa kuangalia haki za raia na binadamu, mnasahau mazingira.
Kweli swali la Mau ni swali nyeti kabisa na limewekwa siasa nyingi ndani. Nimekuwa nikiangalia vile ambao wananchi wanazungumza, wanasema kwamba wanaunga mtu fulani. Ingekuwa vizuri wanasema naunga sheria fulani, si mtu fulani. Kwa sababu ikikuja katika zile conservation ya environment yetu ni kwa sababu ya sheria fulani, na inafaa kuwa na taratibu zake. Kama serikali inaona kwamba ni wakati Mau ikuwe na conservation ambayo ni mzuri ili maji yetu isinyauke, basi wanafaa kukuwa na ile resettlement ambayo wametafakari kwa muda, kwa sababu si kuamka tu siku moja na kuanza kufurusha watu na kuwabomolea. Serikali kwa miaka nyingi, miaka na mikaka, wamejua kwamba Mau ni water tower, lazima wafanye conservation, lazima wafanye preservation. Si jambo ambalo wamefikiria juzi tu. Kwa hivyo ingekuwa ni la muhimu zaidi kwamba watu hawa ambao wako Mau wapatiwe resettlement option kabla hawajafurushwa. Kuna kina mama, kuna watoto, saini msimu wa baridi na watu wengi wanakuwa exposed kwa haya maradhi yote. Na pia ingekuwa vizuri sana kama serikali isijiaibishe sana, kwa sababu wale wenzetu wa Endorois wa Baringo walipeleka serikali kuu katika koti ya African Commission kule The Gambia, na serikali iliambiwa kwamba ilikuwa jambo mbaya kabisa wao kufurushwa, na serikali ikasema kwamba watu wa Endorois wabaki hapo hapo ambapo walikuwa wamefurushwa. Kwa hivyo itakuwa vizuri serikali ikifikiria ili isijaibishe, isiende kupelekwa katika hizi koti kuu za African Commission ama kwengineko, waweze kutatua zile tashwishi ambazo watu wako nazo, kwa sababu wameishi hapo miaka nyingi pia wao, wengine wamezaliwa hapo, wengine ni wale tunawaita indigenous community ambapo wamekuwa katika Mau kwa miaka mingi. Kwa hivyo ingekuwa vizuri serikali ichukulie maanani mambo haya ili tusikuwe na tashwishi kuendelea mbele. Lakini pia ni vizuri kusema kwamba hao wenzetu katika bunge wasiweze kuweka siasa nyingi katika maneno haya ya eviction, ila tu tufuatilie ile sheria ambayo imewekwa, ndio isikuwe wale wa Mau wanatetewa, wa Kibera hawatetewi, wa Gikomba hawatetewi, ama ni ile tu lazima mbunge aongee ili watu wasifurushwe. Wacha sheria zifanye kazi pia, kwa sababu tuko na sheria za kufuatiliwa, si za kufanyiwa siasa.
Pauline, pengine kabla ya kukuachilia tu hapo hapo tu kwa hilo swala, pengine mtu anafaa kujuaje kwamba hii ardhi ni ya serikali, haifai kuchezewa, hafai kwenda pale? Iandikwe wapi, iwekwe wapi wazi ndo mtu asidanganywe kuuziwa? Kwa mfano huyu bwana Francis Mburu kule Ruaraka, kuna utata, kuna hapa Mau wanasema walikwenda, sasa wanatolewa. Ijulikane vipi hii ardhi si ya mtu yoyote tu kuingilia?
Hilo ni swali lizuri, na ufisadi ndio imetufikisha mahali tupo leo. Kulikuwa na hii kamati ambayo ilikuwa inaitwa Ndung'u Commission ambayo iliweza kusema serikali ardhi fulani ni za serikali na lazima watu waweze kuhama, lakini imekuwa too late kwa sababu watu walikuwa washauziwa, watu walikuwa washa settle mahali hapo. National Land Commission ililetwa kwa hiyo hiyo jambo ili waweze Kuchukua serikali zote za umma waweze kuziweka vizuri, ndio watu wasishinde wakiingilia serikali za umma, kwa sababu zile ardhi za umma, kwa sababu ardhi za umma si za watu wa Mau peke yake, ni za watu wa nchi yote ya Kenya. Kwa hivyo inakuwa vizuri zaidi kama hii commission yetu ya National Land Commission inaweza enda ifanye ile ambayo tunaita inventory ya public land. Najua wamefanya sehemu fulani, lakini iweze kukua enforced na serikali yetu ili tusikue kila mwaka tunafurusha watu. Serikali pia inajua kwamba kuna miradi fulani ambazo wanataka kufanya. Kwa hivyo mbona wasifanye resettlement na mapema? Mbona wangojee tu ile last minute waanze kufurusha watu, ila wanajua kwamba kuna miradi ambazo wanataka kufanya kuendelea mbele. Mali ya umma ni mali yetu, ni yangu na yako, si ya mtu mmoja binafsi. Kwa hivyo inafaa kutekelezwa vizuri, kuwekezwa vizuri ili watu wasiweze kuharibu mali ya umma. Lakini pia kama kuna watu ambao wamesettle hapo, kwa sababu tunajua hizo ni historical injustices ambazo watu waliweza kusettle, alafu serikali baadaye inakuja inasema hiyo ni ardhi ya umma. Hiyo ilikuwa pia ni kitu ambao Ndung'u Commission waliweza kusema kwamba kulikuwa na tashwishi fulani ikikuja ardhi ya umma. Kwa hivyo si watu wote ambao wamevamia serikali ya umma. Kuna ukweli ambao hausemwi mahali.
Asante sana Pauline Vata. Mtazamaji, huyo ni wakili, afisa mkuu mtendaji wa Haki Jamii, masuala ya ardhi, haki za ardhi pamoja na haki za mazingira. Nitakuwa nasoma jumbe zako nyingi kabisa.